Mtumwa wa juu huko ino wilaya ino, ukachunguza, sikiliza majina, ukalipata jina la tatu lilokuwa sawa la watu 10 tu, mimi natoa zawadi. Majina yote la tatu gumu. Jamaa wana watu wana malengo na wanatangaza kwa sababu wanakwenda kwa hatua wenzetu. Manake kimataifa huwezi kulitenda jambo kama hulilitolea password. Unasikia bwana? Kwa hivyo kuna operation Kiaka. Operation wapi? Kwamba wanatoa password. Ndio ile hari mpya na kasi mpya, kwamba tunatumia gia gani kwa kulipata lile, tukatoka pale tunatumia gia nyingine kwa kulipata lile. Sasa wesifika pahala pale wanapopachaka wanateremsha tu ofisi zote hizo, ikawa ya majezi, ikawa sijui ya umeme. Wakubwa wengi wana majina magumu, ano tafsiri ya tafsiri. Iwe kweli jamaa, si ndio hatulisoma kweli? Watu form 6 walojaa mno wanatembea hawana kazi, ukatuchukulia watu kuna watu milioni 60 kuleta kwenye watu 800,000 sijui milioni 1.5. Inauma nyie watu mnakwenda masihara, siku zinakwenda zake hizo. Watu wanajijenga kupitia migongo yetu, hali yetu sie, ukulima wetu uliobaki migomba tu, kuzidishi mbaazi. Uongo eh? Wakati huo menywa mdogo kanakuja baba yake yuno, tunasema rais wetu pano Paje nzima ija mtama miaka 40 iliyopita kuanzia Paje mpaka Kitogani, wazee wetu alimi mtama, wazee huwahesabu hata 40 hawafiki. Leo Paje tuna watu zaidi ya laki ngapi sijui, pa kulima mtama pa wapi? Kwa hiyo tunaposema watu wa mwisho, si yetu nunue tu, kazi yetu si kununua tu. Mchele ununue, tungule itokee bara ununue, sijui bizari itokee bara ununue. Tuna pesa gani sasa kununua kila kitu? Ardhi imekuwa haimo. Leo ardhi kama ibaki, mimi sina uhakika sana na takwimu hizi, Makunduchi labda kidogo ibaki, lakini huko Paje ninakozungumzia hakuna kitu tena cha kulima. Na hivyo viwanja vilobaki vya Paje on target, na walovitua on target pano sipao ya mabeno yano njono nyuma mie. Engetokea mtu alokuwa mzalendo kweli kweli akachukua, kwa sababu sie tuna huruma ya Kizanzibari, yanawauma watu, lakini tukubaliana jambo moja tulilokubaliana, ardhi iwe watu wa Zanzibar peke yao, na yano hatulitungasie kama tuna roho mbaya, tuna choyo. Hapana, wazee wetu wakati wa muungano wakubaliana majambo. Leo tunatua viongozi wetu wano wawakilishi wa bunge, basi wana faida gani? Msifahamu, kwa sababu wao ndio kukaa mabarazani wakatutetelea, wakasema makubaliano yetu ya mambo yano 1 2 3. Wanapoyanyamazia wanatutia kunako migogoro, kwamba leo ukasema ardhi mali ya watu wa Zanzibar, kuna kuwa we mbaya, mbaguzi yule. Ebo mbaguzi tukubaliana ama ubaguzi tu hatukubaliana bwana? Sisi tukubaliana bwana. Unasikia jamani? Tukubaliana ardhi ya Zanzibar wenyewe watu wa Zanzibar. Na kwa nini tukakubaliana hivyo? Kwa sababu Zanzibar wana eneo dogo. Eneo dogo. Kwa hiyo wano ili wasiathirike na mambo yano, twende nao kwa vipimo. Kinyume chake basi kinakuja mtu kanatoka Ulaya huko kanataka tuwe kiwanda cha kitu fulani pano. Hey, wanamuita mbio. Huko hakuna ardhi, huko nje kuno. Lakini nyingine wote wagawana. Wao wanagawana, wanadhulumu.
Na ino dhulma ndio katika kitu tunachokipinga. Jamani, jamaa watu wa Kiongoni, ndugu zangu wa damu nyie. Nepetu hapo kwa Kisube, sichasema baya mie kwetu kwenu. Jama tokani CCM na njia za kutoka ziwa nyingi. Sie Mungu katufahamishi njia za kupita. Jambo la mwanzo uondoshe kwa mkono wako. Wano si hatuna nguvu nao, kwa mkono hatu vigomo. Jambo la pili uchukie. Binafsi mimi sina washauri, maana kwa kutuchuki. Jamani, jambo la mwisho pale linatushinda. Kaa kimya tuwe ngoja kura, usi wake wano. We situmaliza. We sitoka kwenye ari mpya na kasi mpya. Maana wakati ule mgumu wanapambana na kiongozi wetu mahiri Maalim Seif Sharif Hamadi. Kwa kanawaambia kila kitu, na wazuri kwa kufahamu wenzetu sana. Kwa hiyo wewe wanatumia mbinu za kimaneno. Sasa wao wanavyohisi Maalim Seif hapo, lakini walochukua mikoba yapo wawapo na madhubuti. Maana ukweli maisha haunafichika na haki hainapindishwa. Haki hainapindishwa. Mimi nazungumza kwa uchungu, unaweza kwa usifahamu uchungu nilionao mie. Sasa watu wote wanaoga kukuya spika, maana kachabebwa, kachatendwa jaje. I don't care. Mimi na wana 9 pano nilipo, mbaki nini mie? Swali tu sasa. Unafahamu eh? Mie swali ni muombe Mungu basi ndio kilichobaki. Tutaendelea kusimama na kusema, maana mpaka watu wote wafahamu Zanzibar ino. Tunaelewana jamani? Lakini tunadodomea, nyamna kwa masiara, tunakwenda zetu, hakuna watu jeuri ja ukopaji jamani. Mimi nasema uwazi, kama watu wananichukia kwa hilo wanichukie. Ardhi zote haziko na ukauza kajenge nani? Sasa wahama bwana, mradi wa kukodisha majumba ungii kule kwetu, wenyeji viwanja sahawana, kwa sababu wazee wetu walipozungumza kuhusu na wazi, kuna kono muungano watupimi kwamba Zanzibar hawana uchumi, uchumi wao mdogo. Kwa hiyo kuna mambo wasaidiwe. Mfano na kukani Zanzibar historia yake mshahara wake mdogo. Mjua kwa nini? Bara mshahara wake mkubwa. Kwa nini mvijua? Mambo mawili na kukani leo kwa faida yenu. Jambo la mwanzo, mshahara wa Zanzibar mdogo kwa sababu uchumi wake mdogo. Ndio maana mwalimu wetu pano 300,000 400,000. Walimu wa bara 800,000 milioni huko, kwa sababu uchumi wao mkubwa. Haya, nyambia mimi, mtu anolipwa 300,000 mpaka agome kiwanja cha Paje milioni 8, kachachanga miaka mingapi? Mtu analipwa milioni 1 aipate milioni 8, kachachanga muda gani? Au hata kama mkopo anapokwenda benki, yuno katakopeshwa miaka 2, yule katakopeshwa mwaka mmoja unusu. Wana uwezo wa kutununua kwa masaa, si kwa miaka. Kama hatuli makini, wana uwezo gani wa kutununua kwa masaa? Kwa sababu wao wana uwezo, wana mbinu, wana elimu, wana vitu vyote. Sie tubaki na migovi, tunagombana. Kuna mchukua jirani yako anakwenda kuzika, unazika na sie kwa sie bwana. Marehemu Bindu wa muuao wano, wallahi inauma, inauma kabisa. Wamuuao wano, wapumbavu wajinga wano. Walipokusamuua wengine kuja kuchimba kaburi wanaoga, ndugu zake waliotoa majina, pumbavu kabisa yani. Unamuua ndugu yako kwa kumwemtea mwingine aje kuno, halafu wanakaa wanatupenyezea, mheshimiwa kaseme vino, mseme vipi mie? Unonchunga we kumanina we, unanchunga mie niuligwe nyiwano. Lete majina, kanapeleka jina na huyo ndiye. Haya nkesa kufamie. Who will replace this? Kachaziba nani mapengo jayano? Ikawa watu wote wanaoga. Tunasema kwa uchungu bwana.
Kwamba tuna maendeleo ya guju, maendeleo mchezo. Ndio yana maendeleo kibarabara ulimwapa hicho. Maendeleo madaraja. Siku ni kweli maendeleo madaraja, lakini tumtafutie nchi zinazo madaraja. Ethiopia ijengwe madaraja mpaka wapi? Lakini wananchi wake wanalala chini, kula yao hawaiji. Mwanzo ushibe bwana, una shibe kuna nini? Ushibe kwanza, shibe yako uitambue, ulale pazuri, ukae pazuri. Leo sote nyumba zinavuja, magodoro hatuna, vyakula kilo ya mapembe 2400. Tena mtu anakuambia sasa Mbeya haimesigomo, maana Mbeya haina vimba, tawarazi hata kibovu. Ndio uongo? Anasema tunapiga. Ndio tunapiga ati tunakufa wazima wa Zanzibari, tunakufa wazima. Wana wenzetu bwana wa upande wa pili. Hai, sinatambua lugha ya kutumia. Wanakuja mno wavimbi wanene, kweli uongo? Wanashiba. Wanakuja na pesa mno. Unatoka na mdu wako kwenda lima shamba huko. Watu wa mtaani mkutwa tutakuibiwa wake zetu. Hatuna sababu tusibiwe wake si. Wogo uzuri wa mitaani. Si yetu wa shamba na mdu. Unalima nini shamba na mdu? Unarudi na 5,000. Hatuna kitu. Hatuna kitu, uchumi wetu ugu kabisa. Na juzi makama katuambia uchumi ufu Zanzibar. Watu wakubwa wale wakasema, tena iwe uongo jamani? Zamani pana natoa mifano ya mumu, msendi mbali. Pena biashara koba hapo. Watu wanaenda biashara za kutosha. Ndio biashara ya zamani ile pale ile. Mikopo mitupu, lazima tukope. Lazima tukope, hali ngumu, ulizibe pengo ili ule Zanzibar. Sasa mtu nyumba yenye watu wawili tu 10,000 uivumbie kila siku. Tuna uwezo wa kutoa 2,000 sie? Muda bado, msamehe wazee wangu kwa kweli. Sijazungumza chochote. Kwa sababu na mengi na uchungu jamani. Mmekaribia kulia na mmesikia. Ndugu zangu wa Kiongoni, jama tutokeni CCM wala sisiri. Waja tufisidi. Leo ukawachunguza wenze menye busipo. Miezi mitatu nye busipo pale petu. Natazama TV kule ndiko. Nakona viongozi wote wa chama cha wenzetu. Sisi kama vijana wa mkoa wote majina matatu si ya kwetu. Mimi sina ficha majina matatu. Inauma jamani nyie. Watokee wapi wano? Hivyo Makunduchi hatuna uwezo wa kutoa vijana wakatuongoza hapo. Hali vijana wote wasumki mjini. Hali ngumu. Hali ngumu ino hai huku kama hatubeusha CCM. Na wano kama hatulirudi kwa Mungu hawa huku. Mashehe misikitini mwisho unafiki. Turudini kwa Mwenyezi Mungu jamaa. Tusomeni dua kila usiku. Na mimi nahimiza sana hilo. Wauke kama vile Firauni. Firauni bwana kevile na maguvu. Si nguvu zao wano. Wano nguvu zao mdomo na vikaratasi tu. Nothing. Usikiavyo? Firauni kama maguvu kazamishwa bahari tu kwa dua. Kazama bahari tu. Hakuna mtume sasa jamaa. Turudini kwa Mungu tukeshe tuombe dua. Kila mtu asome sura anoitambua. Sio Waislamu bana. Mambo madogo sana yana. Wachauka tusivyotegemea. Mchana tena kama kuna ya kuhamisha magodoro kachahamisha, kama ya kukaa hapa hapa kachakaa, lakini wachauka. Lakini kwa javino wana maguvu wano. Wana mizinga na si wengine tuwejua uzuri. Wana mabomu. Wana kila kitu. Mungu kawajalia kwa hilo. Lakini hawana nguvu za kumshinda Mwenyezi Mungu. Tuombeni Mungu awawishe wano tena kwa amani. Sisi hatuna ugomvi na wao, wala hatumpigi mtu, hatumkaribii mtu. Awishe kwa amani ili mabala yauke. Sisi tuna kesi mbili wa Zanzibar, sisi kama hatuviji.
Nasema wazi leo nimemaliza kila kitu. Kesi ya mwanzo sieni Waislamu. Tuna kila njia ya kuuhami Uislamu bila ugomvi. Kesi ya pili sieni ni mali yetu ya wazee wetu, wala hapana mtu pano kuwaombea. Kwa makundi tuano leo jua mie pano. Unasikia hapo? Kama wapo vijana wadogo tuwachukusie nao kwamba si mbaguzi menyo bara. Lakini ina maana si yetu chapo haribu hatuna pa kwenda. Na kino chetu kisiwa tuzungurukwa bahari, tunakwenda wapi? Wao wanasema leo tu nchi moja, nchi moja, waongo ikawa kweli, watatusukuma. Tujikomboe Wazanzibari nyie. Hivyo vijana kele tunaopeleka humo. Inasikitisha vijari vidogo. Kwani kweli kuna wao viongozi wana wao wamo mle? Wawapeleke Afrika Kusini, wanakelewa wa Japani huko, wanakelewa wa China, wanasoma waje wakamate tena madaraka. Na wengine kwa hawalisoma wanalazimishwa wakamate madaraka. Lakini kwa uwezo wa Mungu inshallah wana watu wachangoka. Na mifano iwapo, mifano iwapo. Nakwambia ni siri moja tu mie. Uchaguzi uliopita huo tunaozungumza huo, waongeze kura 8,000. Waziongeze kura 8,000, kura hewa. Kura 8,000 zile waziongeze wao. Baada ya kuhesabu kura za mwanzo, kura 5,000 zote katibiwa Mwalimu Seif Sharif Hamad. Hii dalili ya kuwa Wazanzibari wachoko wale kwa wale. Jamaa, tusikate tamaa. Tuna dalili ya kukata tamaa, tusikate tamaa. Twendeni tuwakataeni, tuwapinge kwa nguvu zote. La si hivyo, la si hivyo. Mimi nakwambia ni ile hatua wanazopiga. Uchaguzi uliopita waseme sijui ari mpya na kasi mpya uchaguzi uliopita hiyo. Utakuja toleo ambalo jipya. Twisi. Twisi. Hivi kweli si hatuna wasomi? Mpaka viongozi watoke huko bara jamaa. Hapo ukachunguza Mwauka, Mwauka hapo petu hapo. Katoke wapi yule? Wao maafisa wengi mnaoona watoke wapi? Leo wanakuja wanatudhulumu. Ngavu za wavuvi zinachukuliwa. Maana uvuvi haramu, uvuvi haramu. Na unga je si haramu? Unga si haramu? Gari zote zinasachigwa za watalii, huna kino huna kino. Mbona wanaunga wajulikana hawana sachigwa monjiani? Ukienda huko kwetu wanakele wote wanasizia sasa pale. Wote wanasizia, mbona mchana nyie? Wanatuulia familia zetu, wanatuulia generation yetu. Haya, kuna nyanga nyangavu msikulete maboti we. Ukasema uchumi wa buluu. Ya maboti yale kumkanani? Watu wote kuna wavuvi kama viboti vile, at least Makunduchi pano ziwepo boti 20. Na boti ino ndogo, kwani si bora ile mitumbu yetu ambao. Uvuvi sasa ni bahari kuu, huko juu huko. Unatuletea boti twende hapo Changasimani. Pana nini hapo sasa? Ndio maana tunagombana, makuti tusitumie. Tutakukamata. Tunapiganishwa sie kwa sie. Kama akasema uchumi wa buluu kataleta maboti, ya wapi maboti yale? Na kama halileta tumwiteje? Unaona? Yani tusimwiteje hivyo. Tutambue kwamba wana watu sio waje kwa maslahi yao. Na wanakwambizana sasa kumetenda jambo ya siku zinakwenda hizo, wanakwambizana wenyewe kwa wenyewe. Leo juzi pano, juzi ushahidi kamili. Mtu kakaa ubunge karibu miaka 20. Kuna mtu kanakuitwa Rostam Aziz, kama mnazungumza mnatazama TV. Rostam Aziz kanasema oh, uchumi wa kuja kukutafutia mtu wa nje hauko. Uchumi tutafute wenyewe. Tunaelewana? Leo sio tunalazimishwa tuuze viunga vyetu na tumeviuza vyote.
Yaani kama wabaki watu watano wanakula pesa hatari kutokana na kukodisha kwao. Sie tupotoshwa, tupotoshwa viongozi wetu si wengine, kwa sababu sisi tunaongozwa kutuambia msuze, mchatia mikataba, mchakodisha, washindwa kwa maslahi yao wenyewe. Wao wengine wanakuja kuno ndio madalali wenyewe, wanatoka mijini huko. Leo tunaelekea kwa hala kuna kunja kubwa ajabu, kama wanahaliuka tunaelekea kwa hala. Ndugu zangu wa Makunduchi, mchaja nkumbuka mie, wakati unaokuja si wakati wa mndu tena. Mndu kanga hautakusaidia kitu. Wakati wa kompyuta bwana, nakodisha pale, nachukua pesa pale, yaliyoko yangu nakodisha hicho kule changu, natenda vino. Kama huna kitu kwa kukodisha migomba, ndugu zangu wa Makunduchi, hatuna maneno. Mgomba kuna ukata mmoja mwaka mzima uje ukate tena, na kujikaza kuuza ndizi. Mimi muuzaji wa ndizi mkubwa shilingi 25,000. Tunakwenda kwenye umaskini mkubwa. Mnakona masihara, naweza mkona comedy, naweza mkona jaji, lakini mimi ninakwambia ni pano nafika mbali, natambua mengi na mmepita mbali. Ndani yao nyiwamo, ndani yao nyiwamo, naona wanayotenda hao viongozi wetu. Sasa wanafika wakati kila weekend wa Dubai, kila weekend wa China, hawana ujanja, ni pesa zetu. Leo kwa nini watu wa Makunduchi tunaunga mkono wano? Kwa lipi kubwa? Kwa nini tuunge mkono jamaa? Leo mabwe hayafungii mpaka kafu mtu ndio anafunguliwa. Jamani, jamani, astaghfirullah, mambo ya kulia si mambo ya kuzungumza nani. Muda mie sina, lakini Mungu akipenda inshallah tutapata muda mwingine tuyazungumze hano kwa kina. Ndugu zangu wa Makunduchi, tulinde vizazi zetu. Kuvilinda vizazi ni kura yako. Wakati ukafika msiwake gepu wano, wacha tumaliza. Leo ajira zao milioni 60 wanakuja chukua ajira za Zanzibar milioni 1.5. Ndugu zetu mafundi 6 kibao, machuo kikuu kibao hawana kazi, sio wenyewe hatuna kazi. Kwa muda uliozungumza, assalamu alaikum.
Iya kitisa namba Amoso midfield kisheti mpini bwana jembe maalum.
Jamani, samahani kidogo msahau, kumbe mimi mtumwa ni wazee pano nielezee. Naomba mtu mmoja atoke na kofia tusaidie mchango kabla ya uandishi wa kupiga kura. Wazee wanasema patakuwa na dua kubwa sana, patakuwa dume mwekundu ya ng'ombe, na hino ni maalum kwa mtu yeyote asiyehusika na uandishi wa daftari la kupiga kura. Tutamuomba Mungu mtu huyo limkuta la kumkuta, tusifichane wazi tu. Atayechangia, atayeshiriki, atayesaidia kulisaidia hilo, Mwenyezi Mungu yeye na mashehe. Tunaelewana jamani hivyo? Maana wana wakusudii wanatupiga kuno, tunapiga moto mwili mwaka uno. Moto mwili. Si hatuna bunduki bwana, bunduki zetu dua, na tusilale tukeshe kuomba dua. Hawana njia njema na sie. Leo hujafunguliwa uwanja wa sikukuu paje? Vichekesho zogo mpaka uwanja. Salamu alaikum.